اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. فأهلا أنت أن تحمد، وأهلا أنت أن تعبد، وأهلا أنت أن تطاع. اللهم لك الحمد كما خلقتنا ورزقتنا وعلمتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza kabisa nitilie nguvu suala la msikiti. Leo mmeona hii kamera lizungumza na imam, nitakuja kwa ajili ya kufanya documentary yake ili tuwapelekee watu wakubwa na watu wenye uwezo. Mwenyezi Mungu atakempendelea, atakemjalia, insha Allah atakuja kuujenga wote. Tulizungumza na baadhi ya watu wakubwa na nikawaahidi nitawapelekea hali ya msikiti wa hapa. Kwa hivyo nyinyi kubwa, baada huo mchango wenu mnotoa, lakini kubwa muombe dua ndani ya mioyo yenu. Ile dua za siri zinakuwa makubuli zaidi. Kwa hivyo mtu atakapokuwa anaswali ndani ya msikiti huu, akimaliza swala zake amuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma, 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 Mwenyezi Mungu, ibni lana almasjidan kabiran, e Mwenyezi Mungu tujengee sisi watu wa hapa Mwanakwerekwe msikiti uliokuwa mkubwa, masjidan kabiran wa jamilan, na mzuri. Basi inshallah mmoja katika nyinyi huenda akawa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Anapoomba dua Mwenyezi Mungu dua yake huwa hairejeshi. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, akhfa waliyuhu, amemficha kipenzi chake, min ibadihil salihin, katika waja wake wema. Huenda katika nyinyi kuna mmoja ni kipenzi kweli kweli wa Mwenyezi Mungu, akiomba dua basi dua yake hairudi. Basi inshallah kwa dua yake yeye huyo au mfano wa hao, Mwenyezi Mungu aujalie atokezee mfadhili aujenge msikiti uwe mkubwa mzuri, uwe wa mfano wake insha Allah. Semeni insha Allah. Kwa sababu tuko ndani ya kumi la pili na leo ni mwezi 13 Ramadhani, tunaamkia 14. Siku hizi ndiyo siku watu wanaojifunga kibwebe, wanokazana kweli kweli kuamka usiku kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa kumi hili ni kumi la maghfira, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka yeye akiwaamsha na watu wake wa nyumbani na wake zake kwa ajili ya kufanya i'tikaf na kukesha masiku haya ya kumi hili la mwisho lilobakia. Wanazuoni wametuambia huenda ikawa Lailatul Qadri likaanguka katika hizi siku za mwisho za Ramadhani, na wengine wakasema katika zile siku za witri zisogawanyika. Lakini wanazuoni wengine wametuambia Lailatul Qadri inaweza kutokezea Ramadhani ya kwanza ama ya mwisho ama ya katikati. Kwa hivyo tujikaze katika siku zote 29 kuitafuta Lailatul Qadri. Na wakati bora kabisa ni wakati wa usiku. Kwanza Mtume amesema rakaatani fi jawfi llaili khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili anazosimama Muislamu akamuomba Mwenyezi Mungu katika kiza cha usiku ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani yake. Hii dunia yote ichukuliwe madhahabu na maalmasi na mapetroli na madola na material ya pesa aliyokuwemo, haizidi rakaa mbili unazosimama wewe usiku ukamwabudu Mola wako ukamuomba haja zako, hizo ni bora kuliko mali ya dunia nzima. Ikisha Mtume akasema jaufi laili wa salla rakaataini, mwenye kusimama katika kiza cha usiku akaswali rakaa mbili akadumu nazo, sayajalu Allahu, Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo kabrahu, kabri lake, nuran min nurihi, kaburi lake litakuwa lina nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu.
Qama fi jawma
Na nuru ya Mwenyezi Mungu hii mwangaza ni nuru ya Mungu. Ile galaxy ambayo ina majua bilioni 200, galaxy moja ina majua bilioni 200, sayari sijui bilioni ngapi, ile galaxy moja, na ziko zaidi ya galaxy bilioni 200 zinang'ara kweli kweli. Sasa nuru ya Mwenyezi Mungu inang'ara kuliko galaxy hiyo. Ndiyo utakayotuliwa wewe ndani ya kabri mpaka Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wewe mja mwema, wakati unafufuliwa anakuuliza, imekuja katika sura Qur'an, kam labithta fi qabrika sinin, wewe umekaa katika kaburi lako miaka mingapi? Pengine ulikaa miaka milioni 1, pengine umekaa miaka 500,000, pengine umekaa miaka 100,000, pengine umekaa miaka 1400 tokea wakati wa Mtume, wewe ni swahaba, mpaka leo kiyama kimesimama, wewe uko ndani ya kaburi, ulikufa katika vita vya Badri au vya Uhud. Mungu anakuuliza kam labista fi qabrika sinin, umekaa katika kaburi lako miaka mingapi? Kwa ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu amekutilia na neema alizokutilia wewe, utadadawa, hutojua ni siku ngapi, hutojua ni michana mingapi, hutojua ni usiku mingapi. Utamjibu Mwenyezi Mungu umwambie labithtu yauman au ba'dha yaum, mimi ya Rabbi nadhani ndani ya kaburi langu nilikaa siku moja au nusu ya siku. Takbir! Waislamu, ni muujiza si muujiza? Ukae miaka milioni 1 ndani ya kaburi, hakuna mchana hakuna usiku. Ingelikuwa kuna mchana ungeliyajua masaa uliokaa, ingelikuwa kuna usiku ungelijua masiku uliokaa. Lakini ndani ya kabri kuna nuru ama kiza cha moto wa Jahannam, wa naudhu billahi min dhalik. Ndani ya kabri kuna muujiza kwa mtu mwema, anakuja malaika wazuri wazuri wanazungumza naye. Inakuja Suratul Mulk ambayo wewe ulikuwa unaipenda kuisoma hapa duniani kila baada ya salati alfajiri, na wanazuoni wametuambia tuisome kila baada ya salati dhuhuri Suratul Mulk. Mtume aliyosema hiya almunjiu, hiyo Suratul Mulk inamuokoa mtu ndani ya kabri. Hiya almunisu, nayo ndio itakuja izungumze na wewe ndani ya kabri. Mtu asiwache kusoma Suratu Yasin na Suratul Waqia baada al-maghribi au baada al-ishai na Suratul Mulki baada ya salati dhuhuri, Suratu Yasin baada ya salati al-fajri na baada ya salati al-ishai. Habari zake ni kubwa sana, ili tuwe tupate ile nuru ya Mwenyezi Mungu ndani ya kabri, ili tukikaa miaka 1000 kaburini tuone kama tumekaa nusu siku. Leo watu wasiokuwa Waislamu wanaomba dua, wanasema Mungu amlaze mahala pema kaburini. Kaburini hakuna kulala Sheikh, wala hakuna kuamka. Upo wewe na malaika wanakuletea maepuli ya peponi na maji ya mto wa Kauthar, unakunywa wewe, hujui usiku wala mchana, wewe unaiona nuru ya Mwenyezi Mungu. Mtume amesema alqabru imma hufratun min hufari niran au rawdatun min riyadil janna, kaburi huenda likawa ni mashimo katika mashimo ya motoni au bustani katika bustani za peponi. Allahumma ja'alna minhum, Mungu atujalie tunafanikiwa kwa qiyamul laili. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wa minal laili, na nyakati za usiku, fatahajjad, jiinue ewe bwana Mtume, nafilatan laka, uswali swala za sunna, asa, kwa hakika, An yab'athaka, Mola wako atakufufua kwa kusimama huko usiku, maqaman mahmuda, katika kifufulio, katika kisimamo chenye kushukuriwa, chenye kusifiwa. Nacho ni kisimamo chenye kivuli cha Mwenyezi Mungu, nacho ni kisimamo kilokuwa kizuri kuliko kipa mahala pazuri duniani. Pale mfalme wa Uingereza anapotawalishwa ufalme, pametiwa madhahabu na almasi, hapo ni mapazuri mara milioni, ambapo wewe unosimama usiku ukaswali rakaa mbili au zaidi ya rakaa mbili, ukadumu mwaka mzima kufanya hivyo, basi wewe utakuwa ni katika mawalii na vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Msikilize Mwenyezi Mungu ananadi kwa wanaosimama usiku, anasema nini? Yanzilu Allahu akhiru thuluthai laili fi samai dunya, Mwenyezi Mungu anateremka na anateremsha rehema zake katika masaa matatu ya mwisho ya usiku, yaani 8 mpaka 9, 9 mpaka 10, 10 mpaka 11. Yale masaa matatu ya mwisho Mwenyezi Mungu anateremka katika wingu wa kwanza au mbingu ya kwanza, na rehema zake zote anateremsha hapo. Fayunadi, ikisha anatangaza ala faad'u lahu.
Yad'uni
Kwanza Mwenyezi Mungu wayandhuru ila aljanna, anaitizama pepo yake. La yara, haoni illa al-anbiya, illa al-anbiyai, isipokuwa mitume, wal atqiyai, na wacha Mungu, washuhadai, wasidiqina, wasalihin. Anaona makundi hayo yapo peponi na anawaona watu wengine wamelala. Fayunadi, Mungu anatoa tangazo kila siku ikifika saa 8 ya usiku, ala man yad'uni faad'u lahu, je, yupo anayenita saa 8 ya usiku ama saa 9 ama saa 10 nimwitikie? Ala man yasaluni fau'tihi, je, yupo anayeniomba ana shida, hana riziki, hana mke, hana watoto, hana kiwanja, hana nyumba, hana gari, hana pesa, nimpatie vyote. Hana biashara, nimpatie biashara.
anapotaka.
Hana watoto, nimpatie watoto. Hana cheo, nimpatie.